Siku moja baada ya Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Mwigulu Nchemba kutangaza punguzo la baadhi ya maeneo katika miamala ya kifedha katika huduma za kibenki, leo Septemba 21 mwaka 2022, Wizara ya Fedha imebainisha mambo mbalimbali ambayo yamefanyiwa marekebisho katika maeneo ya miamala ya kifedha.
Serikali ya Tanzania inakusudia kusamehe tozo za miamala kuanzia shilingi 0 hadi shilingi 30,000 kwa huduma zote za miamala ya fedha kuanzia Oktoba mosi mwaka 2022, ikiwa ni sehemu ya maboresho katika tozo za miamala ya fedha iliyotangazwa. Hayo yamebainishwa leo jijini Dar es Salaam na Kamishna msaidizi wa uchambuzi wa sera kutoka Wizara ya Fedha na Mipango, William Mhoja, wakati akitoa ufafanuzi kufuatia kauli ya Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Nchemba aliyoitoa bungeni Dodoma kuhusu hatua zilizochukuliwa na serikali katika miamala hiyo.
Kitu ambacho kimefanyiwa marekebisho na ambacho tulikuwa nafikiri kwamba ni vyema tukakieleza hapa ni kwamba marekebisho ambayo yatafanyika na yanaendelea kufanyiwa kazi ili kusudi baadaye kanuni zitakamilika na hatimaye kuwa kama zitakuja kusainiwa zitaanza kufanya kazi tarehe 1 mwezi Oktoba. Marekebisho yaliyofanywa ni kwamba tunatarajia kufuta tozo ya kuhamisha fedha kutoka benki kwenda kwenye mitandao ya simu na vice versa, kwa maana ya kwamba na kinyume chake, sababu sasa hizo fedha zinapohamishwa bado ziko kwenye mfumo, hazijatolewa. Kwa maana hiyo tumeondoka, na baadaye tunatarajia kufuta kanuni zitakapokuwa zimetolewa, tunafuta tozo ya kuhamisha fedha ndani ya benki moja. Unaweza kuwa na akaunti mbili ndani ya benki moja, ukatoa kwenye akaunti yako ya kwanza ukapeleka kwenye akaunti ya pili, inategemea na jinsi ambavyo una operate au unashughulikia shughuli zako ambazo zinakusababishia uhamishe. Lakini haishi tu ile ambayo inafanana, kwa maana kwamba wewe ndio mmiliki kwa jina lile lile, lakini pia inaweza kuwa inatoka kwenye akaunti yako lakini inaenda kwenye akaunti ya mtu mwingine. Hiyo pia itakuwa haihusiki. Vile vile tunatarajia kufuta hiyo tozo ya kuhamisha fedha kutoka benki moja kwenda benki nyingine. Inaweza kutoka kwenye akaunti yako mwenyewe ikaenda kwenye akaunti yako mwenyewe lakini kwenye benki nyingine, pia hiyo haitahusika. Lakini pia kuna uhamisho ambao unakuwa ni malipo. Kwa wale ambao mnaweza kuwa mnafuatilia kuhusu miamala kibenki, kuna hiyo ambayo inaweza kuwa ni inaitwa TIS, Interbank System. Sasa hiyo uhamishaji wa aina hiyo hautahusika. Lakini naomba tu niwape tu angalizo kwamba sio kwamba hakuna gharama yoyote nyingine inayotozwa kule, na hicho huenda ndio kilichotokeza kikaleta taharuki zaidi kwamba pamoja na tozo ya serikali ambayo ilikuwa na wigo wa juu, na tuseme ukomo wa juu ilikuwa ni 4,000, lakini huko kwenye umma ilitokeza kwamba mwingine anasema ametozwa zaidi ya 4,000. Kumbuka kwamba benki nazo zina gharama zake za kuhamisha fedha, lakini sio tu benki, hata huduma za simu za mkononi pia zina gharama zake za kuhamisha fedha kutoka kwenye mfumo au kama unatoa pia kwenye akaunti yako. Hizo gharama pia zipo huko. Kwa hiyo wakati mwingine zisije kachanganywa kwamba ikiona kuna gharama ukafikiri kwamba bado tozo ipo, kumbe ilikuwa ni swala tu ambalo linahusisha pia na gharama za kibenki. Kwa hiyo kunaweza kuwa na taharuki pia imesababishwa na hiyo, lakini kwa kuzingatia pia kwamba kilichokuja kikaamsha ari ilikuwa ni hii tozo, basi ndio serikali imekuwa sikivu na kuweza kufanya hicho ambacho inatangaza sasa hivi. Vile vile kuna wale ambao wako wanashughulikia, wanawezesha miamala kufanyika, ni huku kwenye mifumo wanaitwa merchants, lakini kwa lugha rahisi ya Kiswahili tunaita wafanyabiashara. Wale wawezeshaji, kwa maana kwamba lipa namba na kule mabenki, nadhani pia sasa hivi kuna huduma zingine za mawakala. Pia mifumo hiyo ya uhamishaji au kushughulikia kupitia kule haitahusishwa, kama kuna wafanyabiashara hatahusishwa katika miamala hiyo, na hiyo imekuwepo hata kwenye hiyo kanuni ambayo ilikuwa inafanya kazi kuanzia mwezi Julai. Kwa hiyo hilo nalo ni mojawapo ya maeneo ambayo hayataguswa. Kuna sehemu nyingine ambayo ilitangazwa, lakini pia ni vyema na mimi nikaiweka bayana hapa kwamba serikali pia inakusudia sasa kusamehe Muamala kuanzia 0 mpaka 30,000 kwa huduma zote, sio za kibenki wala sio za simu za mkononi. Sasa hapo inakuwa ni kwamba ukituma kiwango chochote katika hapo kati ya 30 mpaka 0 hautozwi. Hiyo ni hatua ambayo inakuja kwa kipindi hiki. Kwa hiyo sasa kutozo itaanza pale ambapo utakuwa umezidisha kidogo na kwenda juu, lakini kwa ukomo ambao utakuwa umepunguzwa, na kama mlivyosikia punguzo hilo limetangazwa na litakuja kuwekwa bayana kwenye kanuni kwamba litakuwa kati ya 10% hadi 50. Sasa hilo litakuja kubainishwa vizuri zaidi, kwa sababu bado tunaweza kufanyia kazi kwamba ni kundi gani sasa litakuwa kwa 10% na kundi gani litakuwa kwa 50%, lakini bila kuwa na upendeleo, lakini kwa lengo la kuboresha na kuweka nafuu ile ambayo ilikuwa imelalamikiwa.
Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, mimi naitwa Hamisi Mguta. Endelea kufuatilia Wasafi Digital pamoja na mitandao yetu mbalimbali.